Kule kanisani tunakemea mashetani, hatukatai, na tunayakemea kwa sharti la nani? Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko sura ya 16 aya yake ya 17.
Marko 16, Marko 16:17 Inasema Inasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio,
17. Ehe. Inasemaje? Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio kwa jina langu.
kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa hivyo kumbe wale ambao ni waamini wanafuatana na ishara za nani?
Na Yesu.
Ambao kwa jina la Yesu atafanya nini?
Watatoa pepo.
Kwa hivyo sisi ni kweli Yesu amesema kwamba kwa jina lake tutatoa nini?
Tutatoa pepo.
Sasa baada ya kumtoa moja kwa moja anakimbia wapi? Asili ya majini, ukurasa wa 20.
Asili ya majini. Hadi tusalimia mtumishi.
Sasa sikiliza, sisi hatukatai. Yesu amesema kwamba ishara hizi zitapatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Je, tukitoa moja kwa moja naenda wapi? Sikiliza, ni ukurasa wa 20, Asili ya Majini, ukurasa wa 20.
Ukurasa 20 inasema hivi.
Sasa sikiliza, sisi tukatai, tunamfukuza kwa sharti la Yesu.
Inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa ndio ndio ndio
Ni Mtume Muhammad tu aliyemsilimisha shetani,
ndio. Kwa hivyo kumbe tukiwakemea moja kwa moja nakimbia, Muhammad anafanya nini?
anawapokea,
Anawapokea kisha anafanya nini? Na ili ujue kweli anawasilimisha, nenda Qur'an sura ya 72.
anawasilimisha.
Qur'an sura 72.
Sema imefunuliwa kwangu
Hata nenda 14 hapo wamesilimu.
72 14.
14. Kwa hivyo ni kweli tunawakemea wakienda kwa Muhammad, Muhammad anawaambia njooni nyinyi ndugu zetu, anawasilimisha, wanakuwa marafiki.
Inasema nasi wamo miongoni mwetu
Ehe. Sasa nasi wamo miongoni mwetu.
waliosilimu,
Kumbe ni kwamba kweli Muhammad si uongo, alifanya nini?
aliwasilimisha.
Alisilimisha mashetani na watoto wao pamoja. Sasa hapo mnalalamika nini? Kwa hivyo Muhammad amewaambia msiwafukuze, sisi tunaambiwa kwamba tuwafukuze. Kwa hivyo hatuwezi kupatana. Katika sehemu ya pili, mwalimu aliyekuja hapa, unajua mimi nilimwambia sasa sio nalalamika.
Asante.
Sehemu ya kwanza anasema hivi, Yesu aliingia msikitini. Sikiliza, kwa nini sisi hatuingii msikitini? Kitabu cha Mathayo sura ya 10 haya 17. Kwa nini sisi hatuingii msikitini kwanza?
Mathayo 10 17 inasema hivi, inasema jihadharini
17. Ehe. Sasa Yesu ashatupatia tahadhari, anasema kwamba jihadharini na wanadamu, kwa maana
na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani
watawapeleka mabarazani na katika masinagogi
na katika masinagogi yao watawapiga.
Sasa Yesu alishatupatia tahadhari, tunaenda kufanya nini huko? Kwa hivyo sasa Yesu ametuambia kwamba tusiende huko, tutapigwa.
Tutapigwa.
Na kwa sababu ametuambia kwamba tutapigwa, swali, Yesu anatujengea nini? Kitabu cha Mathayo 18 16 18.
Mathayo
Kwa sababu sasa Yesu ametuambia kwamba tutapigwa masinagogini. Swali, je, sasa Yesu anatujengea nini? Soma sasa.
Mathayo 16:18 inasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Soma. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Kwa hivyo Yesu anatujengea nini?
Kanisa,
Yesu anatujengea nini?
kanisa.
Sasa swali, je, kwa sababu Yesu anatujengea kanisa, kanisa linaonekana mbinguni? Kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya 20.
Waibrania 12:23, majina ya watakatifu mtumishi.
Soma. Sasa sikiliza, Ndio.
Inasema Waibrania 12:23 inasema mkutano mkubwa na kanisa la wazaliwa wa kwanza
Mkutano mkubwa na kanisa la wazaliwa wa kwanza
walioandikwa mbinguni,
Kwa hivyo kwa sababu Yesu akatujengea kanisa mpaka hao wazaliwa kwanza wameandikwa wapi?
mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa aliyekuja hapa akauliza swali ya kwamba je, ni wapi Mungu anasema kwamba kuna Ukristo? Kitabu cha Mwanzo sura yake 21 aya 12.
Mwanzo
Sikiliza mahali ambapo Mungu anaanza kutaja Ukristo sasa.
Mwanzo 21 12 inasema hivi, inasema Mungu akamwambia Ibrahimu,
12. Aha. Ndio. Mungu akamwambia Ibrahimu,
neno hili lisiwe mbaya machoni pako
neno hili lisiwe mbaya machoni pako.
kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako, Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wake
Ndio. Sawa. Eh? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Eh. Katika Isaka, katika Isaka uzao wake utaitwa.
utaitwa, naye
Maliza.
utaitwa
Kwa hivyo Mungu amesema kwamba ameanzisha kuonyesha Ukristo mahali ambapo natajwa, anasema kwamba katika Isaka uzao wake utaitwaje? Utaitwaje?
Ukristo.
Sasa soma Kiebrania.
Waebrania.
Sorry, Wagalatia 3:29 ni 3:29.
Wagalatia 3:29. Wagalatia 3:29
29. Sawa. Ndio.
inasema hivi, na kama ninyi ni Wakristo, inasema basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ameanza kutaja kuanzia kitabu cha Mwanzo na anakuja kutimiza katika nini?
Amina.
Katika kitabu cha Wagalatia. Mungu awabariki.
Asante.
Haya, asanti mwalimu wa Kiislamu, uko na dakika 3 na sekunde 14, hizo ndio amepitisha.
Haya, swali imeulizwa ndogo tu. Tunataka aya ionyeshe kabla ya Yesu Ukristo upo. Ametoa andiko? Mimi sijasikia. Hakuna andiko imetoka kabla ya Yesu Ukristo upo. Hajatoa andiko wala hakuna.
Anasema uzao,
Sasa amekuja hapa kurusha mawe.
anasema uzao.
Sasa rafiki yangu nakufunza, ikiwa nyumba yako ni ya kioo, usirushe jiwe kwa jirani, utaharibikiwa.
Asani. Asani. Ong'ombere Samia si bebe amesa.
Kwa nini?
Ong'ombere Samia si bebe amesa.
Amesema hivi, Muhammad kasilimisha majini.
Kairo.
Kwa hivyo Muhammad alikuwa na mashetani. Wewe soma kitabu chako kwanza uelewe. Mwalimu wangu, 6:70 kitabu cha Yohana kwanza.
Naam, 6:70 Yohana.
Yesu mwenyewe asemaje?
Yesu anasema, je, sikuwachagua nyinyi tena shara,
Yesu anasema je, sikuwachagua nyinyi wanafunzi wangu 12 na mmoja wenu?
na mmoja wenu ni shetani.
Kwa hivyo katika wanafunzi wa Yesu ambaye Yesu alichagua mmoja alikuwa ni nani?
Shetani.
Hiyo ulikuwa hujaona?
Yuda Iskarioti.
Akasema hivi, Yesu aliahidi atajenga kanisa, akatoa kitabu cha Mathayo 16:18, hapo 16 na 23.
Mathayo 16:18. Akageuka
Namba kwanza kidogo, koma hiyo 16 18 kwanza aliisoma.
16:18 Mathayo nasema kwa wale wenye kuandika.
Twende.
Mathayo mtoza ushuru 16:18, niko pale mwalimu wangu, nasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu utalijenga kanisa langu.
Twende. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Tulia. Huyu mwalimu kaboronga lugha, kasema atalijenga. Swali, wapi alijenga? This is a future tense. This is a future tense. Atalijenga. Yesu ametoka hapa, kanisa hakuna.
Linaanza Rumi.
Inaanza Rumi, mwalimu wangu 23 hapo baada ya Petro kuambiwa hivi.
Naam. 23 akasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, Shetani,
Yesu ageuka nyuma akamwambia Petro, nenda nyuma yangu. Kumbe Petro kaitwa nani? Na kanisa linajengwa juu ya nani?
Shetani.
2:21 kitabu cha Ufunuo.
Yeye na sikio asikie ambalo Roho.
Toa maandiko vizuri mwalimu.
Asafu 2:21 Ufunuo 2:11 Ufunuo wa Yohana.
Now
Wanafanya kamkunji.
wewe mridhi. Rafiki yako hapa amenionya tusiende vibaya. Ukienda vibaya mimi naenda vibaya. Tuone mwalimu.
Safu nasema 2:22:11 Ufunuo nasema yeye aliye na sikio nasikie neno hili ambayo Roho yaambia makanisa.
Now inasemaje? Aliye ndiyo ambalo habari kwa makanisa ndiyo hiyo. Twende.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Yeye ashindaye. Twende.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ilipo. Twende. Haya. Yeye wenye maliza hapo kanisani, hapo kanisani, cha enzi cha shetani. Basi. Kwa hivyo kiti cha president wa Kenya State House, kiti cha mzee mkubwa Ibilisi Malun Church. Na ndio maana kila Jumapili toka pepo unamtoa wapi na kwa nyumbani?
Ako State House.
Ako nyumbani kwake. Barikiwe sana.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.